Kwa siku ya leo kuanzia Jumamosi, Bishop asante, ulifanya kazi ngumu kuanzia 92 mpaka Jumamosi iliyopita. Nilikuwa nakamilisha miaka yangu 30 na miezi 8. Amen. Na umefanya kazi kubwa. Ukitaka kufanya kazi ya Mungu lazima ujitolee. Bishop, asante kujitolea na tena kukuza hata watumishi. Watumishi asanteni. Kanisa kwa ujumla asanteni. Branches zote asanteni. Na wapenda wote. Amen. Tunataka tuende kwa kitabu cha Zaburi 150. Tutaanzia penyewe na tufike mstari wa 6. Nitaomba. Baba, katika jina la Yesu nasema asante kwa ajili ya uwepo wako. We ni Mungu naishi milele, unatawala kwa kila jambo. Baba, unakuza wale wameteseka kwa miaka mingi, unawakuza, wanasimama kwa ajili ya mafuta yako, wanasimama kwa ajili ya uwezo wako. Baba, nitasema asante, ni kwa Yesu nimeomba. Tupate msomaji, kama msomaji hayuko, kwa ajili naona wa kusoma huwa wanakaa kidogo huko tayari.
Zaburi 150 tunaanzia mstari wa kwanza tukiendelea. Haleluya! Msifuni Mungu katika patakatifu pake.
Amen. Wamesema tu kwa Biblia haleluya, na nyinyi mmefurahia, mmesema amen. Sasa fungua moyo wako na utulize moyo wako. Huyu ni mtumishi wa Mungu Daudi, anasema haleluya, nanyi mnasema amen. Amen maana yake ni kusema iwe hivyo. Amen. Na huyu mtumishi wa Mungu kuzaliwa kwake, alizaliwa vizuri na akaendelea na siku, akamaliza wiki, akaendelea mwezi, akafika kwa miaka na akaanza utuma wake. Alianzia kuchunga kondoo. Amen. Kuchunga kwake kondoo, alikuwa na shida huko na aliona mambo magumu. Vile wewe unaona maisha yako ni maisha magumu, wacha nikwambie, Mungu ni mwema, alikutumia mtumishi wake Askofu Catherine usimame na yeye. Na wakati ulisimama na yeye, tunaendelea ili tubarikiwe. Na hata wewe kuanzia siku ya leo, jua ya kwamba Mungu anakupenda, anakupea uzima, anakutoa katika dhiki. Say amen. Ni wakati anakutoa katika shida, wewe kitu utafanya, chukua moyo wako umkabidhi huyu Mungu wako, na kila jambo awe ndiye mshawishi wako, na utafaulu. Pasipo hivyo hautaweza jambo lolote.
Msifuni katika anga la uwezo wake. Msifuni kwa matendo yake makuu.
Bwana Yesu asifiwe. Tumsifu katika anga lake. Wakati ulikuwa mgonjwa, ukasikia ya kwamba wewe unakaribia kaburi, na ukasikia neno, ukasikia sauti ya Mungu inakuja ikasema, afadhali uokoke umtambue Mungu wako na utabarikiwa. Wacha nikwambie, umebarikiwa. Wakati uliamua Yesu Kristo ukapona, wewe umebarikiwa. Wakati umesema ya kwamba naacha mambo ya ulimwengu yote na kimbilia jina la Yesu Kristo, wewe umeamua njia mzuri, na wewe Mungu atakuinua. Mungu ako pamoja na wewe. Usiangalie mateso yale umeteseka yote, weka kando. Mchungaji wako, mtumishi wako, askofu wako wamesimama na nyinyi. Tuwe watu wa kuzingatia sauti ya Mungu, tuwe watu wa kushukuru Mungu na kushangilia. Kelele zetu za kuimba wakati wa ibada, tuinue kelele zetu zimfikie mbinguni, naye atateremsha malaika wake na baraka zake atamimina ndani mwetu, atamimina kwa maisha yetu, atamimina kwa watoto wetu, tutapata tuko na ushindi. Say amen.
Msifuni kwa kadri ya wingi wa ukuu wake.
Yeah.
Msifuni kwa mvumo wa baragumu.
Haleluya. Kwa ukuu wake tumsifu. Wacha kutoka nyumbani ukiwa we ni mnyonge, tuliza moyo.
Amen. Unapoona jambo mzito kwako, tuliza moyo wako. Kaa kamati ya wewe peke yako. Tuko na kamati ya mtu mmoja na tuko na kamati ya jamii. Kalisha kamati yako kwanza. Jamii hawatakuokoa. Kamati yako na Mungu wako, watu wawili, itakuokoa. Unapopatwa na jambo mzito, kaa chini ujiulize, njia ni mbili, kwa shetani na kwa Mungu, naenda wapi? Ikiwa utaamua kwa Mungu, imba wimbo ile unaona ukiimba roho yako inatulia, unatulizwa moyo wako, unatulia, unaimba, unaona malaika wanashuka. Piga makoti uombe, uombe sala zako zile unajua ya kwamba utabarikiwa, zile utajua ya kwamba Mungu atakuinua. Na wakati Mungu anakuinua, kumbuka muumba wako. Haleluya. Utamkumbuka kwa njia gani? Utamkumbuka kwa kuimba, utamkumbuka kwa kutoa, utamkumbuka kwa sadaka, utamkumbuka kwa kushukuru. Na kushukuru Mungu lazima moyo wako uwe umetulia. Haleluya. Wazee muko? Wakati unaona mambo inaanza kuharibika kwa nyumba yako, tuliza moyo, waambie Mungu, naona mambo inakuja tofauti na si kutarajia kama haya. Uwe mwepesi wa kuuliza Mungu vile ulisema unataka mchumba. Amen. Na Mungu naye atakujibu haraka. Wamama mupo? Nyinyi ndio mnalinda mapoma. Ukitaka poma lako lisimame, simama imara. Wacha niwaambie Bishop alisimama imara. Ndio nimefikia kiwango kama hii. Alisimama imara na mimi, na nikaona kweli njia hii itanipa uzima. Age yangu yote walienda. Age yangu yote ni walevi, hata ukimwangalia unaweza fikiria ni babu. Lakini kwa ajili ya neema ningali mzima, kwa ajili ya askofu kuhubiri injili ikanigusa. Amen. Hata wewe fanya kitu huko nyumbani, hubiria mzee wako, utamuhubiria kwa njia gani? Kwa matendo mazuri, matendo mazuri, kwa kunyenyekea, kwa kunyenyekea na kutii, Mungu atatenda chama, hata kuacha kamwe. Hata ikiwa unaumia huko na magonjwa kwa mwili wako, kuanzia wiki hii badilisha mwenendo wako, wacha kujihurumia na kuambia watu mimi ni mgonjwa, mimi nagonjeka. Wacha Mungu atambue wewe ni mgonjwa, na wakati atakutumia malaika watakutibu sawa sawa. Ujue wakati unajihurumia unakasirisha malaika wako. Malaika wanataka, Biblia imesema tuwe watu wa furaha, tuimbe mpaka anga ijue ya kwamba tumekombolewa na Yesu Kristo, tumekombolewa na damu ya Yesu Kristo, na Yesu Kristo anasimama nasi. Sema amen. Na jambo la maana, ukumbuke jinsi ulivyosikia na vile ulipokea. Ujue sisi wa Kristo tuko na ule daktari ameenda college na tuko na daktari mwenye ako tu kando. Amen. Daktari ule ameenda college anakuambia akupime kwanza ndio aanze kutibu. Lakini mwenye hakuenda college atakuuliza kichwa inakuuma, geuka angalia huko. Anaanza kutunga sindano, hujasoma dawa. Bwana Yesu asifiwe. Na maanisha ule daktari mwenye ameenda college lazima atapima damu na aangalie ni malaria ataanza kutibu ama ni nini. Na maanisha sisi wa Kristo tuko hapa tumeokoka. Ndio kweli tunasema Bwana Yesu asifiwe, lakini matendo inaonyesha wokovu. Hatuna wokovu, hamna wokovu. Wokovu lazima matendo yako, kutembea kwako, watu waone umeokoka. Ujue unaweza okoka lakini ungali na fitina. Wewe umeokoka lakini ungali na hasira. Wewe umeokoka lakini ungali mwizi. Umeokoka lakini kutenganisha unajua. Hao ndio madaktari nasema. Amen. Ule mtu ameokoka akiona uko na huzuni, anakuja kwako anakuchenga kindani, anakuuliza mbona umekasirika? Na chanzo cha kukasirika ni nini? Mungu ataanza kufuatilia polepole, na ule mtumishi wa Mungu mwenye Mungu amegusa mkono ataanza kuelimisha, kuchenga mpaka unajikuta ya kwamba mimi nimekombolewa kuanzia saa hii sitawasa, na unasema niombee, sitakuwa na hasira. Na wakati wanakuombea uachane na hasira. Bwana Yesu asifiwe. Na Wakati wewe umeokoka, uliokoka kwa ajili uliona na ulikuwa na uzito mkubwa sana. Na huo uzito ukaona wacha nipepe huu mzigo nipelekee Mungu wangu. Na ukampelekea. Wakati ulifika Mungu akaupokea. Mbona unarudia tena? Abantu befitina na abantu abisa. Mtu wa fitina anaongeanga mpaka anajishika, anaweza kujishika umuone sura ati ni mzuri, lakini ni pepo. Haleluya. Hii kanisa ni Faith Believers tunatupu. Tukitembea tutembee kama Faith Believers Church. Tukiimba tuimbe kama kanisa la Faith Believers Church. Maana ya Faith Believers ni wale walioamini kanisani. Haleluya. Wewe unaamini wapi? Ukikonjeka tumbo kidogo, unaomba maombi yako kidogo, mara wewe unaenda kwa wakanga. Mungu akubaliana na mambo kama haya. Anataka uwe mtu wakati unakonjeka, ende hospitali, wacha wakanga. Amen. Aha.
Msifuni kwa kinanda na kinubi, msifuni kwa matari na kucheza, msifuni kwa zeze na filimbi, msifuni kwa matoazi yaliayo, msifuni kwa matoazi yavumayo sana. Kila mwenye pumzi na amsifu Bwana. Haleluya.
Sema amen. Wakati tunacheza hapa drama, watu wengi wengine huwa wanashika masikio, wanasema ati drama inaleta kichwa kumuuma. Huyo mtu atafungua moyo, mapepo ndio iko ndani mwake. Haitaki shangwe na nderemo, haitaki matari. Lazima sisi tutacheza matari ndio Mungu ajue ya kwamba tumekombolewa na sese. Hata wakati keyboard inacheza, ikiwa wewe ni mgonjwa, anza tu kuruka pole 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 pole, utaona miguu inakuwa nyepesi, mgongo ikiwa inakuuma unapona. Wakati utapona, utakuwa unamsifu Mungu wako. Na anasema wakati unaimba, imba kwa furaha na cheza kwa furaha, na kucheza tu sioni maana, lazima tuwe kwa matendo. Huyu askofu Jumamosi ningelikuwa na mamlaka ndakamkulile indege inyanga eyo. Haleluya. Ningenunua ndege nikuweke tu kwa mikono, lakini ndege yangu mimi nakupa moyo wangu. Amen. Kwa ajili niliona hapa ishara kubwa sana, kusimama kwa umati ya watu. Amen. Namalizishia kusimama kwa umati ya watu nusu saa, na maswali inakuja na we mwenyewe unajibu. Haleluya. Ningelikuwa naenda heka heka hivi, ningelikuwa mtu wa kuangalia nyuma, kuna mtu huko ama kuna jambo huko nyuma, lakini nilikuwa standby naulizwa na jibu. Na tena Mungu akaniletea malaika wengine wazee. Haleluya. Ah, umonya Bwana na sana kupe kiboko. Malaika mzee huyu jamani mzuri sana. Yeah. Anafanya kazi mzuri. Ndio. Mpaka nikajisikia mafuta kwa moyo wangu. Kunyenyekea kumbe ni jambo la maana. Haleluya. Wacha kusimama sasa nusu saa. Ingia kwa makoti. Ah. Ule mtu anaongea kwa mtumishi wa Mungu, acha nikuambie, unapepa mzigo mzito. Unapepa laana bure. Yale niliona tu hapa, naambia Mungu asante, asante. Na nikusie tu hapo. Nikitaka mkuu kuteleza awa anasema Simon rudi pande hii, na nitarudi. Haleluya. Nataka Mkristo wa Faith Believers Church turudi kama Faith Believers Church. Hatukuwa watu wa fitina, hatukuwa watu wa masengenyo, hatukuwa tunaonyeshana vitole, tulikuwa tukiinama tumeinama. Na kazi ya Mungu inasonga. Ndio ukaona hii building hii vile iko hivi. Mawe tulikuwa tunapepa kwa bidii kwa ajili Mungu atuelimishe na atulinde. Nataka mmoja wenu ajitolea asimame na madhabahu kama kanisa lake. Hata ukiwa mshiriki, simama na madhabahu ya kanisa lako. Simama na mtumishi wako. Wakati anatangaza jambo, tujue ya kwamba hili kanisa ni la kiroho. Amen. Tusiingize vitu vingine kando kando. Mungu asimame nanyi. Na amesema tuimbe kwa furaha. Kwa furaha, kwa furaha. Nataka tu wakati namaliza, Hata ikiwa unaweza pika icheza hiyo keyboard, nataka kuona hawa jamaa wako na furaha, wacheze wakileta sadaka, wakileta fungo la kumi, wakileta mioyo zao, wakileta tumaini lao hapa mbele. Amen. Mungu amani awabariki.
Haleluya. Baba, katika jina la Yesu, na asante kwa ile mtumishi wako ametulisha neno lako Baba, tumesema na asante. Bariki kila roho, kila moyo ambao umesikia neno lako, tukazidi kutii na kulitumikia katika maisha yako. Yesu mwana wa Mungu, inua kanisa lako, inua Wakristo, wapatie mwelekeo, wapatie msimamo wa imani katika maisha yao. Pepo la magonjwa na udhaifu Yesu ondoa. Pepo kila aina kuwafunga Yesu ondoa. Pepo ya kila aina Yesu ondoa. Baba, utawabariki waingia patokapo. Hata tunaombea mhubiri wa siku ya leo, utamuinua na kumpatia imani, umtie nguvu kwa sababu ya kazi yako. Kwa Yesu mkombozi tumeomba na kuamini. Hatutakaribia watoto.